Okay, tuna habari kemkem za michezo leo, siku hii nzuri na uta enjoy. Tunakupa habari hizi kutoka Freedom Studio. Mimi ni Samuel Kakila, mtoa habari wako, lakini pia mchambuzi wa habari za michezo hasa kwenye soka. Tuna habari chache ambazo utaenjoy. Habari mojawapo ni kuhusu saini ya Marcio Maximo kusaini kama kocha mkuu katika timu ya Chelsea. Ninakukaribisha, nina kikohozi kidogo, kwa hiyo uvumilie wakati huu unaponitazama na kunisikiliza. Ninaanza na habari inayomhusu Marcio Maximo ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa miaka ya nyuma, lakini pia aliwahi kuwa kocha wa timu ya Yanga kwa kipindi fulani na baadaye aliondoka, alirudi kwao Brazil. Ni muda mrefu sana for the time kwa muda huu nadhani karibu miaka 10 iliyopita alikuwa hapa. Kimsingi wakati anafanya ni kocha wa timu ya taifa alifanya vizuri, timu ya taifa ilifanya vizuri na kulikuwa kuna hamasa kubwa. Uchaguzi wa kikosi chake ulikuwa mzuri sana, alikuwa haendi na majina yale yanayoimbwa, yalikuwa anaangalia nani anamfaa kwenye mifumo yake, anaingiza hilo jina, na hata kama yule mchezaji washabiki hawampi nafasi, yeye alikuwa anampa nafasi na matokeo yalikuwa yanaonekana. Alifanya vizuri na timu ya taifa. Baadaye alikwenda kufundisha Yanga. Wakati huo Yanga ilikuwa chini ya ufadhili wa marehemu Manji, na baadaye hawakuendelea, waliachana, yeye akawa amerudi Brazil. Amesaini KMC, atakuwa kocha mkuu kwenye msimu unaokuja. Nataka nimtazame kidogo Marcio Maximo na challenge ambayo mimi naiona kwamba itakuwa mbele yake. Challenge aliyonayo ni kwamba wakati anafundisha Tanzania that time, mpira wa wakati huo na mpira wa sasa ni tofauti. Kuna tofauti kubwa kati ya mpira huo wa wakati huo na mpira wa sasa katika nchi. Mabadiliko sio makubwa, lakini kwa sehemu ndogo yapo ambayo yatamletea challenge ninaamini. Kimsingi wakati yeye anafundisha ilikuwa ni kama ni katika kipindi ambacho kulikuwa kuna transition duniani kimpira, yaani kipindi cha mpito ambacho dunia ilikuwa inapita kutoka mpira wa kizamani ule wa asili kuja mpira wa kisasa. Na kwa sasa dunia inacheza mpira wa kisasa, na hiyo imeanza Ulaya, lakini na mabara mengine kama huko Amerika Kusini ambako kuna vipaji vingi, lakini pia hata Afrika kuna timu sasa zinacheza mpira huo wa sifa hiyo. Nenda Ulaya, Afrika Kaskazini utakuta sasa Misri na ukanda ule, lakini kusini mwa Afrika pia Afrika Kusini vilabu vingi vinacheza aina ya mpira wa kisasa ule tunaita pure modern football. Ina sifa zipi pure modern football? Ina sifa nne. Matumizi makubwa sana ya nguvu, matumizi ya kasi, kucheza mpira kwenye nafasi na kwa kuzingatia muda. Kwa hiyo ndio mpira wa kisasa unavyochezwa. Angalia mechi tu mojawapo katika mechi ambazo zimechezwa duniani, dunia ilizimulika. Kwa mfano mechi ya PSG ilipocheza na Chelsea katika fainali za kombe la dunia la vilabu. Chelsea walivyocheza na PSG, wote unawaona wana mbinu hizi, japo PSG alionekana yeye anaweza akafanya ziada kwa sababu yeye uwezo wake ulikuwa mzuri zaidi kwenye kuchezea mpira kuliko Chelsea. Na kwa hiyo Chelsea Alilazimika atambue kwamba yeye ni underdog kwenye ule mchezo na kuna vitu anapungua, kwa hiyo acheze kwa mbinu kumbana PSG. Na alicheza hivi, alimruhusu kuchezea mpira na aliruhusu awe ni the second team kwenye mechi. Na yeye huyu alichokuwa anakusudia kuhakikisha amekiachieve ni kwamba atumie mbinu katika kumbana PSG, kwa sababu kwenye kuchezea mpira yeye alikuwa hawezi kuchezea mpira kuliko PSG. Kwa hiyo ilikuwa analazimika arudi aangalie anaweza akafanyaje ili aweze kumcontrol PSG, na kwa hiyo alitumia mbinu, na mojawapo kati ya hizi mbinu ambazo alitumia ni hizi ambazo tunasema za sifa za mpira wa kisasa. Matumizi makubwa sana ya nguvu yalitumika. Chelsea walitumia nguvu sana kuhakikisha wanawabana PSG. Lakini jingine ni kasi, kasi kubwa. Kasi kwa maana mbili, kasi wanapokuwa na mpira, kasi wanapokuwa hawana mpira. Wakimbie sana wao mara mbili ya PSG, kwa sababu wao ndo wanao wameingia, lakini ni kama ndio underdog, lakini wanahitaji na wao ushindi. Kwa hiyo wakimbie mara mbili kuliko Chelsea, kuliko PSG. Hilo jingine. Lakini jingine ni lile la kuhakikisha wanapokuwa na mpira wanafanya ile tunaita high speed transition. High speed transition. Utaona yale magoli yote ambayo Chelsea alifunga dhidi ya PSG yalikuwa ni magoli ya counter. PSG anachukua mpira, anakuja kwenye eneo la Chelsea, Chelsea anadhibiti ule mpira na uchukua, halafu anafanya high speed counter attack. Uzuri tu kocha Enzo alikuwa na uhakika na wachezaji wake aliowa assign kwamba tunapokuwa tunafanya transition nani aweko mbele na ambaye anaweza kufanya nini tupate goli. Wale wachezaji walikuwa na uwezo wa kuzitazama nafasi na kuzitumia katika kupiga mipira, katika kutoa pasi na kadhalika, lakini pia kuliona goli, kwa sababu si kila mchezaji lazima awe na aina ya sifa ya wachezaji ambao wanaweza kupasia nyavu, kwa sababu sio kila mchezaji utakapompa nafasi kwamba afunge atafunga. Mwingine atapiga nje, mwingine atampigia kipa, mwingine atachichawa mpira utanyang'anywa. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa kuzitumia hizo, wanafanya counter attack ya haraka, wanawakuta PSG hawajajiandaa kwenye ile zone yao ya backline, na wanatengeneza nafasi, wanafunga goli. Magoli matatu yaliingia kwa kipindi kwa msingi. Unaweza ukaona walikuwa wanafanya high speed transition. Nimekwambia sifa ya mpira, mojawapo ya mpira wa kisasa ni speed, kasi. Ndicho walichokifanya Chelsea. Na kingine ni kile kuwakaba kwa nguvu sana PSG ili wasiwe huru sana katika kuhakikisha wanafanya mipango yao. Na muda ilichukua dakika 30 tu za kipindi cha kwanza kuhakikisha kuwa Chelsea wana magoli yao matatu na PSG hawajapata kitu. Dakika 30. Yaani mnahakikisha ndani ya kipindi kifupi kuwa kuna matokeo makubwa inavyowezekana, na hasa pale mnapopata nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo Chelsea walitumia hizo mbinu, lakini jingine ni matumizi ya nafasi ambayo ni kile nimekisema. Hawa walipokuwa wanachukua mpira PSG wanakuja upande wa Chelsea, it's obvious walikuwa wanaacha gaps nyuma, kuna nafasi. Sifa ya nafasi inajitokeza hapo. Na hawa Chelsea wanafanya high speed transition. Ile high speed transition au counter ile ya counter attack ile wanaoifanya Chelsea, wanaifanya kwa speed kubwa. At the same time wanakuta hawajajiandaa kwa sababu wameacha gaps zile, na zile gaps Chelsea wanazitumia, halafu wanafunga magoli. Ndivyo walivyofanya. Mpira wa kisasa umebadilika. Nimechukua moja tu kati ya mechi, ningeweza kuelezea na zingine na zingine na zingine. Angalia Inter Milan walivyolia mbele ya PSG magoli 5-0, ilikuwa ni kwa mtindo huu, hawakujiandaa. Kwa hiyo usipojiandaa kwenye mpira wa kisasa unaumia, unaaibika, unalia. Sasa Maximo amekuja, nataka kuangalia Mechi za awali za KMC, maandalizi yao na mechi za awali, hasa ligi itakapoanza. Achana na mechi za maandalizi, kwa sababu zile mechi wa mara nyingi makocha wanazitumia sio results oriented zile, zinakuwa sio result oriented zile, zinakuwa ni mechi ambazo makocha hawaangalii matokeo, wanaangalia mifumo yao imeingiaje kwenye timu. Sasa Marcio tutaanza kumwangalia kwenye mechi za mashindano, hasa ligi kuu itakapoanza, na tutajua kama anaweza akaenda na akatoboa au atakuwa bado ana mlima mrefu, na ndicho kitu ninachosubiri. Sina matumaini sana na Marcio Maximo kuwa atafanya vizuri akiwa na KMC. Ninadhani anaweza akashindwa kufanya vizuri. Simtabirii mabaya, yuko kazini na namwombea heri, lakini inanitia mashaka. Nasema tu kile ambacho ni kweli na tumtakie kila la heri. Nitakuletea habari za Sowah kwenda Simba. Amesajiliwa na Simba, ni tetesi bado, nafikiri bado Simba hawajatangaza rasmi kwamba Sowah yuko Simba nani, lakini ni tetesi, lakini inavyoonekana ni kama dili litakuwa limeshakamilika. Sowah anakwenda Simba. Na kulikuwa kuna tetesi la Sowah kwenda au Yanga au Simba kama ilivyo kwa wachezaji wengine ambao wanaonekana kama mastaa katika mpira wa Tanzania. Sowah anatokea Singida Black Stars ambayo kimsingi katika misimu iliyopita walitumia jina la Ihefu. Wamefanya vizuri katika msimu huu wakiwa na Sowah. Sowah ameweza kuwa na mchango mzuri kwa sehemu. Ndio Sowah ambaye amewasumbua Simba pia msimu huu katika mechi yao ya nusu fainali Singida Black pamoja na Simba walifungwa Simba magoli 3-1, Sowah akiwa amefunga goli moja. Na huo ulikuwa mchango wake kwenye ile mechi. Basically Sowah alionekana kuwa na mchango mzuri pale. Ni mchezaji wa namna gani kwa kifupi sana? Sowah sio mbaya, ni mzuri, na kwa sajili ya Simba ya Mukwala na Leonel Ateba Mbida kama strikers pale Simba, ambapo walianza na Mukwala, baadaye kocha alipokuwa nao kambini kama timu akawaambia viongozi, sijapata bado striker ninayemtaka, kwa hiyo nitafutie striker. Akaja Leonel Ateba Mbida akaonyesha katika zile hatua za awali kama anafanya vizuri, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda akaonekana na yeye kwamba mambo hayako upande wake sana. Ukiwachukua wote wawili Mukwala na Leonel Ateba Mbida ni wachezaji ambao kimsingi hawezi kumfikia Sowah kwenye kiwango. Kiwango cha Sowah kiko juu kidogo. Na unajua wachezaji wa magharibi wanafanya vizuri sana, wanatafuta maisha, wanajituma. Sowah ana nguvu, Sowah ana mbinu, Sowah anaweza kukaa na mpira kwa dakika kadhaa akawachambua mabeki, anaweza akageuka nao akawageuza, akaliona lango na akafunga. Sowah anajua kufunga, lakini Sowah, wachambuzi wengi wa mpira tunaona ana tatizo la kimsingi ambalo ni nidhamu. Kama mnacheza mna Sowah kwenye timu yenu, muwe na tahadhari kubwa kwamba anaweza asimalize mchezo kama mchezo ule utakuwa mgumu sana. Na hiyo ndio tatizo tu la Sowah. Yaani utajikuta na kadi ya njano, atajikuta anapata kadi nyekundu na hawezi kuzuia hasira zake. Sasa mchezaji wa namna hii ni mzuri, lakini nidhamu huwa ni muhimu kwenye football kuliko kitu kingine. Anaweza kuwa mchezaji mzuri sana, lakini nidhamu ni kitu muhimu kuliko viwango vya mchezaji. Nadhani ndicho kitu ambacho hata Yanga alikuwa nadhani kwenye nafasi nzuri ya kumpata, lakini hawakutia jicho pale, wakamwacha. Nilimsikia msemaji wao akisema tunawatakia kila laheri ya Simba kama wanamchukua Sowah. Tuna mchezaji kama Morrison anaanza kuwa msaada. Amecheza kwenye timu ya Yanga, baadaye akaenda Simba, akarudi Yanga, lakini matatizo yalikuwa ni yale yale ya nidhamu. Sasa baadaye msimu uliopita eti alikuwa anachezea Ken Gold, na mimi niliwaambia watu huyu hawezi kucheza huyu. Hapo Ken Gold hapo hawezi kucheza kwa sababu kama unashindwa kucheza Yanga na Simba ambayo ina hamasa, ina washabiki, wanakudai kila kitu kila siku na wanataka ufanye vizuri kila siku itwapo leo, na kuna hamasa. Kwa hiyo kuna vitu vya kukufanya ujitume na kuna washabiki wa kushangilia na wapo wa kukupa motisha. Umeshindwa kufanya, Vizuri uende ukacheze ukafanya vizuri Ken Gold, ilikuwa sio rahisi. Timu ambayo imeshuka daraja msimu uliopita ligi kuu na sasa itacheza championship katika msimu unaokuja, sio rahisi, na ilishindikana watu kuidhibiti nidhamu ya Morrison. Sasa nafikiri hata kwa Soa kuna tatizo. Mimi sidhani kama Soa anaweza kufanya vizuri. Nimeona mechi mbili ambazo Yanga amecheza na timu ambazo Soa alikuwa anacheza dhidi ya Yanga. Mechi ya kwanza ni ya Medeama walipokuwa anacheza msimu uliopita katika club katika michezo ya klabu bingwa ya Afrika CAF, Yanga akikutana na Medeama. Soa kuna mchezo mmoja hakumaliza pia, alitolewa kwa kadi nyekundu nadhani. Yeah. Kwa mchezo wa juzi Yanga anacheza fainali na Singida Black Stars. Soa kumaliza mchezo. Akikutana na beki wenye akili wanakaba na wanazuia sawa sawa, yani hawezi kufukuta na damu ikichemka ana paniki. Sasa anakuwa mwingine, hasikilizi cha refa, hasikilizi cha nani, anataka kupigana na wachezaji, yani inakuwa ni vurugu tu. Sasa okay, ngoja tuone Simba wamemchukua, kama wamemchukua kweli itakuwaje, tusubiri tuone. Lakini nafikiri nidhamu kwenye mpira ndio kila kitu kuliko kitu kingine chochote. CECAFA kuna michuano ambayo ilikuwa ni michuano midogo iliyochezwa kabla ya michuano ya AFCON ya CHAN itakayoanza tarehe 2 mwezi wa 8, mwezi unaokuja mwanzoni. Wamecheza jana tu mechi Senegal, Taifa Stars wakicheza na Senegal. Taifa Stars ikafunga goli 2-1 dhidi ya Senegal. Goli ambazo Senegal walianza wao kufunga dhidi ya Taifa Stars kwa kona iliyopigwa na golikipa wa Taifa Stars katika kuondoa mpira hakuwa makini, kwa akauondoa kwa distance ndogo, ni kama kumsetia mfungaji, mfungaji akafunga kwa kichwa kirahisi sana goli moja. Huyo alikuwa ni Pathe Mbodj ambaye alifunga goli la Senegal. Haikupita muda mrefu sana, nafikiri ilikuwa ni kipindi cha pili ya. Kwa hiyo kipindi cha kwanza wao Senegal walifunga. Kipindi cha pili kilipoanza, Taifa Stars na wao walisawazisha goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty kupitia Abdul Suleiman Sopu. Goli la pili kupitia kwa Baka, ilikuwa ni mpira uliokufa pia, ilipigwa kona, na baada ya kupiga kona kulikuwa kuna mpira uliokuja kwa moja kati ya wachezaji wa Taifa Stars ambaye aliuingiza ndani na Baka akiwa kwenye nafasi nzuri mbele ya golikipa na mbele ya goli akawa amefunga goli la pili. Kwa hiyo Taifa Stars walifunga goli 2-1 dhidi ya Senegal. Ninakushukuru kwa kuwa nami na endelea kufuatilia, kuna mambo mazuri mbele yanakuja ambayo hujawahi wewe kuyasikia wala kuyaona kwenye channel hii ya Freedom Studio. Ninakukaribisha, karibu tena. Hii ni Freedom Studio na mimi ni Samuel Kakila. Karibu sana.